Mbalimbali, huku tamasha hiyo ikiingia siku ya pili katika bustani ya Uhuru Park iliyopewa sura mpya baada ya kukarabatiwa. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Auma Evans, ubunifu wa kiti kilichotengenezwa kwa plastiki na ubunifu wa gari linalotumia umeme na mafuta ndio ilikuwa gumzo kuu leo.
Nairobi ni jiji lililobeba tamaduni na matabaka mbalimbali, kutoka tasnia ya chakula hadi huduma za benki. Wanamuziki na wasanii wabunifu wakubwa kwa wadogo, wote walihudhuria tamasha ya Nairobi ambayo imeingia siku ya pili hii leo. Baada ya kufunguliwa rasmi hapo jana na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, na linatarajiwa kufanyika kila mwaka. Ubunifu wa Joseph Odhiambo na kikundi chake ni moja vivutio kwa waliohudhuria.
Hatukuanza na kiti, tulianza na vitu zingine kwanza, design ikaenda, ndio mimi nikakaa na hii innovation ya kiti. Hii kiti na flower vase mimi napiga. Niliamka tu na nikatengeneza kitu smart yenye mimi mwenyewe nikakalia nikaprove iko sawa.
Baada ya kujitwika jukumu la kusafisha mazingira kwa muda, Kenneth Ochieng na kikosi chake walibaini hatari inayosababishwa na uchafu wa plastiki, na papo hapo wazo la uvumbuzi wa viti vya plastiki likawajia akilini.
Na hiyo ndio ilitumotivate after kuona tuko na plastic mingi za chupa, tuko na nini tunaweza anza kuanza kufanya nazo.
Sisi tumecome up na idea yenye inaweza saidia vijana na ni solution for the future about recycling.
Kiti kimoja kinagharimu takriban shilingi 10,000 na wana matumaini kuwa siku za usoni wataweza kubuni nafasi za ajira kwa Wakenya wengi.
Nairobi mzima tuna ndoto ya kuemploy vijana kama hata ngiri 15.
Gari hili aina ya S5 Toyota MIGM7 linalokimbia kwa kasi ya kilomita 180 linasimulia jinsi vijana wanavyokumbatia teknolojia na sanaa katika uvumbuzi, hii ikichora taswira kamili ya stori ya Lenku Ivan.
It is a half electric and auto. That's what makes it separate from other cars, because the fuel consumption is very low and it is very, very positive to the environment.
Kulingana na Lenku, uchumi wa ubunifu una uwezo wa kutoa ajira kwa watu wengi. Anachotaka tu ni zana zinazohitajika kushindana sio tu ndani ya nchi lakini kimataifa, na tamasha linatoa fursa kwa hilo.
The long term is to produce this prototype.
Wanasema siku zote akili ni nywele, hii ikibainika baada ya vijana hawa kutumia maarifa na ujuzi uliopata kuzindua uvumbuzi huu ambayo itawasaidia katika siku za usoni. Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.
Kama uko na talanta, tafadhali usiikalie.